Spotlight.
Yes, kuna Spotlight kama mchochezi mchochenga bana, mitaa hii ambayo niko leo ni Masaki. Na hapa bana niko kwa SISHKIKI kama unavyoona nguo ni nyingi sana. Tumekuja kumtembelea ndugu yetu. Tumuunge unge vinguo kidogo. Si unajua tena. Kuna shughuli zake za kila siku, tin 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 tin. Huyu hapa SISHKIKI, mambo?
Poa, mambo.
Uko poa?
Niko poa.
Bana, imekuwa ni bahati sana kukukuta.
Mm.
Unaendeleaje lakini?
Niko salama.
Hapo dukani kwako mwenyewe unapanga panga nguo zako.
Mm.
Okay, sasa hivi kwa mfano hii nguo shilingi ngapi?
Niambie. Hiyo tunauza 75.
75.
Yes. All tops tunauza 75, all pants tunauza 100,000.
Oh. Sasa kati nakuja nimwambia ofisini naenda kwa SISHKIKI. Duka lake liko wapi? Masaki. Mama! Hivi unajua bei zake yule? Hivi unajua kumbe bei za kawaida tu.
Kawaida sana. Watu wasiogope. Wasiogope kabisa. Tuna vitu vizuri sana, wakaribie.
Sema ni vile watu wanaogopaga wakishasikia location.
Wanaogopaga location lakini wasiogope.
Hii umesema ni hii ni ya juu inaitwaje?
Top.
Top. Afu pants ndo hizi ambazo ndo
100,000.
sasa siuje hapa jamani, ununue nguo upendeze. Kila siku Kariakoo, njoo Masaki siku nyingine.
Spotlight.
Bana, kama nilivyokuambia nipo kwa SISHKIKI hapa. Sasa tumepata wasaa wa kukaa chini kuzungumza mawili matatu. SISHKIKI, wakati nimekuja hapa bana, kwanza hongera, nimependezwa na frame jinsi ilivyo. Unajua tunaonaga maduka mengi ya ndugu zetu wasanii au watu maarufu anakuwaga kidogo frame ziko chochoroni, lakini nimefika hapa baba tu nakuta frame imependeza.
Asante, nashukuru.
Yeah.
Nashukuru.
Wengi wanakufahamu kama mwanamitindo, wanakufahamu kama mtu ambaye una biashara zako, lakini wewe unasikiaje unapokuta unasema ah, yule bana ana biashara zake mwenyewe, anasafirigi sana nje, anajua ana biashara zake tofauti na hizi ambazo tunamjua. Wewe unajisikiaje ukisikia comment?
Najisikia vibaya sana kwa sababu mimi ni mtu ambaye najiheshimu sana. Najiheshimu sana. Kwa hiyo na ni mtu ambayo nimekuzwa kwenye malezi fulani hivi ya kujistiri na yenye tabia njema. Kwa hiyo mimi sipendagi kweli ninavyosikia hivyo vitu, lakini at the end of the day nahisi watu siku moja watakuja kujua ukweli. Mimi ni mtu ambaye siwezi hata kufanya hivyo vitu ambavyo wanavifikiria. No. Yeah, mimi na biashara zangu na naishi kwa biashara zangu. Hivyo tu.
Sasa ukiniambia hivyo unakuwa unawachanganya watu ambao wanaonaga picha zako zile kali, upo maeneo fulani makali, ukitopu nini, afu ukisema umelelewa katika mazingira ambayo ni ya kujistiri na nini, hebu tueleweshe vizuri hapo.
Kujistiri kiadabu, lakini mimi nimekuzwa kitofauti. Mimi nahisi naweza nikasema maadili yangu niliyokuzwa nayo, kwa sababu kidogo wazazi wameishi nje kidogo. Kwa hiyo maadili yangu hayawezi kufanana sana na Mtanzania wa kawaida, lakini mimi ni mtu na adabu sana. Mavazi yangu wala yasiwachanganye watu. I'm very decent person, lakini navaa hivi kwa sababu napenda. Mimi ni mtu wa fashion.
Yeah.
Kwa hiyo lazima nijaribu hiki, nivae nguo fupi. Mtu ukishakuwa mtu wa fashion, huwezi ukasema eti uvae kila siku unavaa jeans, suruali ndefu za kujifunika, no. Kuna siku utataka kubadilika, utataka kuacha kitovu wazi, kuna siku utataka kuacha kidogo cleavage wazi, kuna siku utataka kujistiri. Yes, so I try everything, everything, huku kidogo, huku kidogo, kila kitu.
Yeah.
Yeah.
Hapo umegusia kwamba wazazi wako wameishi sana nje. Wewe mwenyewe pia umeishi sana nje na TZ au ilikuwaje?
Sijawahi kuishi nje. Nimekaa kidogo, nimesafiri na nimeishi, yani nimekaa kidogo, lakini siwezi kusema nimeishi nje. Nimezaliwa Tanzania na nimekuwa Tanzania. Born and raised.
Yeah.
Dam dam, yes.
Jina lako ile original kabisa kwenye kitambulisho cha NIDA nani? Maana tunajua tu ni SISHKIKI, yani ukamatiki. Ile jina yetu kwenye NIDA nani?
Hilo hilo.
Haushikiki?
Hilo hilo.
Ah, sasa watu wanajua, mimi unajua mimi mwanzoni kwa najuaga wewe sio mbongo.
Kweli?
Kweli kabisa mwanzoni kwa najuaga wewe sio mbongo, lakini unajua upo yani kama Kim Kardashian fulani hivi karibia.
Really?
Ah!
Asante, she's my icon by the way. Nampenda sana.
Karibia eh?
No, Kim Kardashian.
Ah, Kim, okay.
Yes.
Sababu naye pia ni mtu wa mavazi na nini.
Yes, namfuatilia sana. Yes, she's my icon.
Yeah.
Yeah.
Sawa. Hivi SISHKIKI, wewe unasumbulia sana mahusiano kwa stage ambayo upo sasa hivi? Unasumbulia mahusiano au wewe ndio unayasumbua mahusiano?
Yaani kusumbuliwa kivipi kwamba ni labda sina furaha na huyo nilikuwa naye au?
Eh.
No, I'm very happy. Sisumbulii na sidhani kama namsumbua. Tumependana, tuko vizuri, yeah.
Ah.
I'm happy.
Yeah. Unajua kuna watu wanasema, ah, mimi bana pamoja na umaarufu wangu na watu kunifahamu lakini mapenzi yanasumbua sana. Kumbe wewe usumbuliwi, una enjoy.
Siwezi kusumbuliwa. Mimi kwanza mimi ni mpole sana. Kwa hiyo mimi utundu utundu kwenye mahusiano siwezi. Mimi sina utundu ujue.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mpole sana. Kwa hiyo siwezi kumsumbua mtu na naamini pia mtu hawezi kunisumbua. Yaani mimi siko complicated. Niko very simple. Yeah.
Nguo gani ambayo ukivaa unasema yes, hapa sasa nimewaka sasa, Shishikiki si ndo huyu hapa?
Mimi nikivaa kila kitu nawaka. Kila kitu.
Ah ah. Yaani unaenda kama henga, unaenda kama henga, nguo haikatai.
Mimi nikivaa chochote najijua napendeza kwa sababu I know how to plan. Yes.
Ah, unajua mwenyewe jinsi ambavyo unaweza ukajiweka, ukivaa hii unakaa, ukivaa hii unakaa.
Nikivaa sketi napendeza, nikivaa suruali napendeza. Yeah. Na nikivaa chochote sijai kusema nikivaa kitu fulani napendeza sana. No, kila nikivaa cargo pants, nasema leo mbona nimechukua hii? Kesho nikitupia sketi nasema mbona leo kama nimeua zaidi. So yeah, anything, I think I look good in everything.
Yeah. Kwa mtu ambaye humjui hakujui, kwa mara ya kwanza amekupigia simu, afu umeangalia pale namba ni ngeni, wewe unamtafsiri vipi? Amekutafuta kwa sababu gani? Ukiwa wewe ni mtu wa mitindo, mtu wa mavazi.
Actually namba yangu, simu yangu nilivyo set haipokei namba mpya kabisa. Namba mpya ikinipigia inajikata kama nimeblock, ndo nilivyo set. Kwa hiyo sipokeagi simu mpya. Lakini of course, alhamdulillah.
Umeme sasa umerudi.
Hatari bora.
Ehe. Nani washa AC, njoo washa AC.
Naomba washe AC.
Nilikuwa nasubiria malize
Ah, hamna, tunaendelea. Ah, usikase. Vipi bwana, umeme umerudi. Umeme umerudi.
Naomba washe AC.
Eh, washa kwa kweli sasa hapa.
Nashangaa jamani, Masaki leo wametuonea TANESCO. Hapa katikati umeme.
Masaki wanakata umeme.
Nashangaa leo hawajawahi kukata.
Ah.
walikuwa nakataga siku nzima kipindi cha mgao.
Leo wametunanili, wametuonea.
Wamerudisha. Eh.
Nishangaa sana.
Sasa mimi sisi watu wa Makongo huko wanakata kila siku, nashangaa na Masaki.
Poleni. Sisi mbona imetokea kama hivi leo tumeshtuka kweli, lakini alhamdulillah mbona ni muda mchache tu amesharudisha.
Eh, haichukui muda mrefu sana.
Kwa kweli tunashukuru Mungu.
Kwa kumbe inawezekana watu wanaofanya kazi TANESCO na subiri wanaofanya kazi TANESCO wa Masaki na wa Makongo ni tofauti.
Sijui hayo mambo, sinichanganyishe na serikali yangu. Wewe sijui. No comment. No comment.
Hatari.
Sinichanganyishe.
By the way, hivi ushawahi kujua kwamba wewe ni mzuri?
Naamini hivyo, nashukuru.
Naamini hivyo.
Yes.
Kwa mwanaume ambaye siku moja, yani kwa mwanaume ambaye umekutana naye papa papa afa akwambia wewe unajua ni mzuri wewe na nini, zile swaga za mjini. Unajua ni mzuri na nini na nini na nini.
Namshukuru. Namshukuru. Namshukuru.
Unazipokea hizo?
Of course, ni wasifa, so yeah.
Wewe unagele kwamba wewe una uzuri unachangia au una.
I'm very down to earth person. Ukisifiwa jamani, si unasifika, unakubali. Of course.
Yeah. Mimi umeshaniambia hapo kwamba wewe ni mtu ambaye umelelewa katika maadili mazuri na katika mienendo ambayo ya kumpendeza Mungu.
Yeah.
Kuna comment gani ambazo ukizionaga wewe umepost hata picha yako ikakomentiwa pale, unaona da, hivi huyu anajua kweli mimi huyu?
Yani kwanza mimi comments naangaliaga nacheka sana. Mimi ni mtu ambaye I take things very easy. Kwa hiyo hamna comments ambayo mtu ataongea itanifanya nijisikie vibaya. No, waga nacheka. Mimi ni mtu napenda sana ujinga ujinga. Mimi kama kwenye simu yangu na vicomedy comedy vingi, kwa hiyo hata ninavyonaga comments za ajabu nacheka kweli. Kwa hiyo I don't take things personally and it's good interaction. Kwa hiyo wanachokisema ni kila mtu ana uhuru wa kuongea, si ndio? Kwa hiyo siwezagi kufunga comments.
Yeah.
Kwanza ndio napenda waache wa comment. Mimi naangalia nacheka napita.
Tunajua una range, unajua ile range. Hivi ni gari ya ndoto yako au ni kwa sababu tu unajitafuta ili upate ile gari ya ndoto yako ambayo unatamani kuwa nayo siku moja?
Sio gari ya ndoto yangu kusema ukweli, lakini inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, siku ipo nitaendesha gari ya ndoto yangu. Na gari ya ndoto yangu, naweza nikasema hata sasa hivi Mwenyezi Mungu akinijalia, nahisi sitaweza kuiendesha hapa Bongo kwa sababu gari ya ndoto yangu sidhani kama kwa hizi barabara itawezekanika kuendesheka, lakini ipo siku I'll drive it, maybe I'll drive it in another country labda, au barabara zetu zikiwa nzuri nitaiendesha.
SISHIKIKI useme hivyo bwana, kwamba ni wewe gari ambayo ya ndoto yako.
Yani gari ya ndoto yangu iko chini sana. Ferrari.
That's my dream car.
Ah.
Kwa sasa
Unajua kuna Ferrari alafu kuna Ferrari. Ehe.
yes, so that's my dream car.
Eh.
Kwa hiyo
Ila kuna watu wanamiliki Ferrari hapa Bongo, nafikiri unazionaga.
lakini hazitembei. Unajua mimi sipendagi mambo mengi. Mimi nikiwa na gari nataka niwe na gari moja. Hata sasa hivi na gari moja tu. Kwa hiyo sasa hiyo kama wana Ferrari, hata mpenzi naye mmoja of course.
Na mpenzi pia mmoja.
Sipendagi kujichanganya.
Yeah.
So hata kwenye gari nikisema niwe na gari kama nikiwa na Ferrari sitaweza kwenda nayo kila sehemu, right? Inabidi niwe na gari nyingine tena kama Range ya juu ya kutembelea. So no.
Kwani unakuwa comfortable sana kwenye gari gani? Ile range kama hili au kile ki?
Actually, mi napenda magari ya chini. Mi napenda sport cars.
Ah, okay.
Yeah, napenda sana. Lakini kwa sababu yes, lakini kwa sababu napenda sports cars, napenda sedan.
Zenye uvungu mdogo.
Lakini kwa sababu tena ndio hivyo tena maisha ya Tanzania yalivyo, so unataka saa nyingine kwenda huku, kwenda huku, kwenda huku. You have to have one car ambayo inaenda popote, yeah?
Yeah.
Yes.
Unapokea deal za wasanii wakikuhitaji kwenye video zao?
Hapana.
Haupokei?
Mimi sio video vixen na sidhani.
No, unajua kuna ile kwamba nimekuona kuna karakta yangu fulani, ngoma yangu inahitaji mtu fulani na mtu huyo ni wewe. Amekokea mpunga hapa mezani, ka sishikiki na wewe kwa mpunga tunakufahamu sasa, ndo duka umefungua hapo, nataka hela.
Inategemea pia na mahusiano yangu na huyo mtu msanii, lakini sio kitu ambacho nakiangalia kwa no, mi sio video vixen, no, it's not my thing, no, no.
Okay, sawa. Unatumia gharama kiasi gani ku maintain ile mwili wako usiwe mnene? Kwa sababu unajua kuna watu tunaonaga. Leo unakutana naye ni mnene, kesho
Mimi natumia gharama nyingi sana kuwa hivi nilivyo, yaani watu hawajui.
ehe. Ehe, tuambie.
Yaani watu hawajui, yaani mwili wangu ni wa gharama.
Ehe.
Naweza nikaongea hapa.
Ah, no, wewe sema tu kwa sababu unajua watu wanajifunza pia.
Natumia gharama nyingi sana ku maintain. Gharama nyingi sana. My diet is very expensive, very expensive. Yaani chakula nachokula. Nakula mi majani tu, lakini majani ni ya gharama sana kwa sababu majani yangu mi nayokula sio matembele, sio mchicha.
Nakuelewa.
Ni alafu unajua mtu kila majani inabidi ule majani mengi. Kwa hiyo mi my diet is very expensive. It's very expensive.
So, Sishikiki unakula majani.
Nakula majani na matunda na nyama kidogo. Very few times nikitoka naweza nikaonjaonja chipsi na nini, lakini mara huwezi kukuta viazi nyumbani kwangu, no. Nyumbani kwangu nina majani na nyama.
Majani yapi hayo?
Kwa Kiswahili sijui yanaitwaje, lakini
Nakuelewa, nakuelewa.
yani, nakula majani, nakula lettuce, nakula green peas, yeah.
Yeah. Kwa hiyo inawezekana kwa mwezi unatumia shilingi ngapi kula hivyo vyakula ili usinenepe sana, uendelee kuwa modo na ili uendelee kupendeza pia kwa mavazi ambayo unavaa?
Kwa Kiswahili sijui. Naweza nikasema hapa gharama alafu nikafatwa na nanilio.
Hamna. Ushasema expensive, na maana itakuwa ni gharama kubwa sana
No, at least 4 million, 5 million on my diet per month, yeah.
for month.
At least 4 million, yeah. Me, my diet is very expensive. Very expensive, yeah.
Kwa hiyo kumbe ikitokea labda kidogo uchumi umesheki kidogo ikawa hata una milioni 3
Kwa jina la Yesu uchumi hauwezi kushake.
huwezi kusheki.
Mungu wangu ni mkubwa, kwa nini ushake uchumi?
Unajua kuna mambo yanabadilikaga, kama biashara kuna demand inapanda na kushuka.
Hayabadiliki. Mi kwangu hayabadiliki. No, no, no.
Kwa hiyo kwa mwezi kila siku Sishikiki ana milioni 4 ya kukula vyakula na ya kuendelea ku maintain mwili wake.
Mimi kwa kweli my diet is very expensive. Hicho nachoweza kusema. Naweza hata nikatumia zaidi ya hiyo hela kwenye chakula sababu mimi nakula majani na nyama. Yes. Hata maziwa nayokunywa nakunywa skimmed milk. Sinywi maziwa ya kawaida. My diet is very expensive.
Maziwa gani yanakuwaje? Skim ni
Kwa Kiswahili sijui, lakini ndio maana nakwambia kuna vitu sijui, lakini ni skimmed milk.
Ah, nimegundua vitu vingi wewe, inawezekana vitu vingi ambavyo unatumia sio vya Bongo sasa.
Sijui skimmed milk. Hivi skimmed milk inaitwaje kwa Kiswahili sijui.
Skims ni nini?
I'll have to Google it.
Fresh, maziwa fresh.
Yaani ni maziwa fresh lakini ni skimmed. Yeah.
Oh. Tayari. Ehe, tuje kwenye mambo ya usafi labda ukiwa unaoga unatumia vitu. Maana mambo ya skim sasa. Inawezekana hata unaoga kutumia maziwa.
Ah, no, of course na skin products. Na skin products tu za kawaida. Siogei maziwa, no.
Ehe.
Naogea maji ya kawaida tu. Yes.
Haya ya kwetu DAWASA.
Ya maji ya kawaida kabisa, bomba la.
Maji ya kawaida yanayotoka kwenye bomba.
Na bila shilingi ngapi utoki mtoko? Maana nimeona juzi ulikuwa kwenye party ya ndugu yetu pale Diamond Platnumz na ulicheza, ulienjoy. Yaani sasa umetoka kama vile umeshtuka.
Nashukuru.
Ehe.
No comments. Naomba nisiseme nikitoka natoka na shilingi ngapi kwa sababu no comments. Nikitoka natoka vizuri. Watu wajue nikitoka natoka vizuri. Yeah.
Simu gani ukipigia ukaambia, "Oh, hii kuna huku na huku," huwezi kutoka kabisa. Unajua hii mimi sitoki. Yaani simu gani ukipigia kama kuna issue fulani, unaona bwana nilale.
No, mimi sio mtu wa kutoka kabisa. Mimi siendi clubs, sipendi kutoka. Lakini kuna shughuli zikitokea nasema lazima niende kushow support, kushow love sababu ni wanangu, unajua.
Yeah.
Wasafi ni wanangu sana, ni familia kabisa. So shughuli zao lazima nitinge. Kwa hiyo kama wana shughuli yao lazima I have to go. Kuna watu wasanii fulani ambao wakiwa pia wana kitu chao lazima niende. Lazima, mimi ni mtu ambaye napenda sana kusupport. I support who supports me na wasanii wananisupport sana.
Ah, naonaga.
Wananisupport sana. Kwa hiyo lazima na mimi nirudishe fadhila.
Yeah.
Yes. Yeah.
Basi nikawa najiuliza kama Sishikiki kwa mwezi anatumia milioni 4 na zaidi ili kumaintain diet yako na kila kitu. Kwa mwezi unalipa shilingi ngapi kodi? Ila Sishikiki.
No comments. No comments.
Ah, yaani sio kwa ubaya.
No, sitaki kuongelea sana hela sababu nisije nikavamiwa, nisije nikatafutwa. Na TRA hapa hapana.
Taki hayo mambo. Kwa na kumbe ile kodi anayolipa mbona kama ndogo.
Nikasumbuliwa. Yeah, no comment. Lakini I'm comfortable.
Yeah.
Yeah.
Kitu gani ambacho siku hiyo kikifanya unahisi yes, leo siku yangu imeenda vizuri kabisa. Yaani unajua zile kwamba kuna mimi kwa mfano mimi nikiamka asubuhi nikakuta mzima wa afya, nimekula, nimependeza, unajua zile naona leo safi. Wewe vitu gani ukifanya unaona kwamba leo siku yangu imeenda vizuri kabisa?
Mimi sina kitu ambacho nikifanya nasema kwa sababu kila mimi vitu ninavyovifanya nafanya kila siku. Sasa sifanyi vitu tofauti every now and then, no. Yani ratiba zangu waga zinakuwaga zile zile. Nikiamka asubuhi I'll have breakfast, lunch, dinner hivyo. Kwa hiyo sina kitu nasema kwa sababu mimi sio mtu wa kutoka, naweza nikakaa ndani siku nzima hata siku 3. Yeah, kwa sababu nafanya kazi sana. Kwa hiyo nafanya kazi sana nyumbani kuliko kutoka. Yeah, so sina kitu cha ajabu cha kusema, no.
Wewe ni muumini wa kwenda sana kwenye gym, sababu tunaonaga madada wengi gym ni nyingi.
Yeah. Yeah, of course, nafanya gym na gym nyumbani, I work out at home. Yeah. Na exercise nyumbani na naenda pia gym sana, sana of course.
Ah, kwa kumbe ni muumini wa gym kwamba yani kwa ukiachana tu na ile milioni 4 kwa mwezi unaotumia kwenye diet, ni gym pia muhimu.
Gym naenda sana. Nafanya mazoezi sana, of course, sana, sana.
Sasa unajua haya mambo bana jamani. Yaani hawa nyinyi jamani, acheni mambo ya kunituma haya mambo. Eti oh sishikiki basi kwa siku anatumia bando kiasi gani? Maana sijawahi kuona ukiwa hauko online. Kile nikikucheki naona vitiki viwili, vitiki viwili. Unatumia bando kiasi gani kwa siku?
Bando kawaida, wifi tu.
Yeah.
Sina wifi. Yeah.
Ah, okay. Ah,
Na wifi, natumia wifi tu ya kawaida.
sio shida zako. Hey. Basi kuna zile DM zinakujaga, nataka kuwa kama
Wewe nishakuona unataka kunichonganisha na Watanzania. Ni chambo ile.
ah, basi
Kesho iwe pachafuko huko Instagram, hapana. Kwanza by the way, nilikuwa nataka niseme by the way, Watanzania tu wajue mimi I'm very down to earth. Wasije wakaona huyu dem anaringa, anavimba, anapenda kujisikia. No. Watu ambao wananijua mimi ni mkweli sana. Of course ukiuliza swali lazima nikujibu kwa ukweli. Umeona eh? Na kuna mengine siwezi kujibu, nasema no comment, lakini sio kwamba najibu ili nijikweze au nijifanye nijimwambafai. No, mimi I'm very real. I'm such a real person. Ukiniuliza kitu nitakujibu, lakini pia mimi sijishaui, siringi. Niko vizuri, yeah.
Kitu gani upende kuulizwa hata kwenye maisha ya kawaida, ukikutana mtu akuuliza kitu hicho, unaona huyu vipi, huyu katoka wapi?
Mambo ya mpenzi wangu. Sipendi mtu aniulize kuhusu mahusiano yangu, sipendi. Yeah.
Na ndio maana unaficha sana.
Ndio maana naficha na sijawahi kumpost mpenzi wangu na sidhani kama nitawahi kumpost. Yeah.
Kwa mtu akikuuliza, oh shemeji si nini, unachukia.
Sipendi, sipendi, sipendi kabisa.
Unachukia pia kushindanishwa na wadada wengine wa mjini wale, si unajua?
Asichukii, lakini mimi sishindani. Kwa mtu akitaka kunishindanisha yeye, lakini mimi sishindani na mtu. Mimi nipo kwenye safari yangu mwenyewe. Kila mtu ana madini yake na ana uzuri wake, si ndio? Kwa hiyo kila mtu naamini anapambana mwenyewe, hamna haja kushindanishwa. Yeah.
Hii tattoo hapa kwenye bega ya msalaba ina maana gani?
Mimi ni mtu wa dini, ni mtu wa dini sana.
Hey.
Sana. Mimi Mkristo na mimi ni mtu wa dini sana. Yeah, so nilitaka kuweka kitu to Symbolize my religion.
Okay. Na hii kama ni hakuna matata ni nini?
Ah, hakuna matata.
Ni hakuna matata? Eh.
Kumbe umeweza kuisoma.
Nimeona matata.
Basi nilivyokuwa nachora hii tattoo nikasema nataka nichore kwa mcharazo ambao utakuwa hausomeki, sababu nilichora kwa maana yangu there's a point I was going through in life, nikasema ngoja niandike hakuna matata, kama no problem, no issues. Nikasema lakini sasa ni kitu changu cha ngoja niweke mcharazo. Sasa nashangaa kila sehemu nikipita mtu anasoma.
No, kwa sababu ni neno ambalo limezoeleka,
Kumbe inasomeka. Liko common, eh? Okay.
kuna matata.
Yeah.
Yaani hicho kitu ambacho ukapitia ndio kakupelekea ukaandika hiyo.
Yeah, mimi tattoo zangu nikipitia something in life na lazima nichore tattoo.
Okay.
Something, yeah.
Naona kuna hii hapa mkononi pia. Hii ni nini?
Hii ni and. Inamaanisha and more and more and more and more. Na tena na tena na tena.
Na tena na tena na tena.
Hakuna kufeli. Yani na tena naongeza na kesho naongeza na tena kikubwa zaidi kesho. Yeah.
Yaani zaidi zaidi zaidi.
Zaidi na zaidi na zaidi, yes.
Kwa hata kama madili hapo je zaidi zaidi.
Zaidi na zaidi na hela zaidi zaidi, mafanikio zaidi, magari zaidi na zaidi.
Nimependa hapo kwenye magari.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo hilo gari letu Ferrari ndo utaenda kuendeshea nchi gani? Mbona unasema sio Bongo?
Nitaendesha tu inshallah, tuombe uzima. Nitaendesha.
Usha kusikia zile comment nasema hivi, mbona kama yeye ushakuwa star sasa inabidi hata uanze kuimba sasa.
Niimbe? Kuimba kwani ni ustaa au kuimba ni kipaji? Mimi sina kipaji cha kuimba, na kipaji cha kuvaa.
Una kipaji cha kuvaa.
Ila kuvaa mtaniona sana, sio kwenye kuimba. Sina kipaji cha kuimba, na kipaji cha kuvaa.
Kuna upande wa kuvaa hapo, naona kuna watu wengi pia wanavaa vaa sana. Unafikiri wanakuweza kweli hao wengine hao? Maana mimi naona hawakuwezi. Ukiangalia hivi mapanti manini manini, naona hatari.
Mimi sishikiki, kwa hiyo siwezekaniki.
Ndo jina pia likaanzia hapo.
Yeah, mimi sishikiki, kwa hiyo siwezekaniki, si, yeah.
Au kama tiki.
Top top, yeah.
Nyie mambo yenu, unajua kila jina na maana yake jamani. Mambo ya sijui oh mimi sijui underscore nani sijui waache bwana mambo yao. Huyu bidada, sogea bidada, unaitwa nani? Hataki kabisa kuonekana huyu.
Hataki, ana aibu kweli, mwache.
Ana aibu eh. Sema napenda bleach lake. Hivi kwanza tumalize na interview kabisa. Unakaa wapi?
Na kama Masaki.
Ah, huku huku.
Na kama Masaki na Mbezi
Mbezi hii, Mbezi Beach au okay.
Beach, yeah.
Kwa hiyo unakaa kote kote, Masaki Mbezi.
Kote kote, kote kote. Kuna nyumbani na kuna kwangu.
Nyumbani ni wapi, kwako ni wapi?
Sitaki kuelezea sana lakini nakaa Masaki na Mbezi Beach. Yes.
Ushawahi kupigana?
Hey, mimi never.
Yai.
Siwezi, mimi mpole. Nimekwambia mimi na aibu, mimi mpole sana.
Una aibu sana eh?
Mimi siwezaki hata purukushani. No.
Kwa hiyo yani ugomvi ukuta mtu anapigana kiki kiki hawezi kuingilia.
Kweli mimi si nitapigwa mpaka nigalegazwe hapa chini. Mimi nilivyolegea.
Basi sawa Shishikiki, tumepiga story nyingi sana. Hebu chochote kwa mashabiki zako na kwa wale watu ambao kama ulivyo. Mimi nimependa sana leo interview yako na mimi na wewe umenielezea jinsi ambavyo upo tofauti na watu ambao wanakufikiria pengine. Hebu zungumza bana na watu.
Yeah. Kwanza karibuni sana dukani. Tupo Masaki, barabara ya Kimweri Avenue. Duka letu liko wazi Monday to Monday, hatufungi duka.
24 hours.
Tuko wazi kila siku. Karibuni, kuna nguo za kila aina. Kwanza kavibonge, unajua watu wanapenda kusema yule atakuwa anauza nguo za watu wadogo wadogo sababu yeye ndo alivyo.
Nguo za modo.
Lakini no, tuna nguo za plus size mpaka size 55. Yes, mi mama yangu mwenyewe anavaa nguo za hapa dukani, namvalishaga. So wakaribie sana, karibuni sana guys. Kuna amazing things, amazing prices, amazing quality. So come through, karibuni.
Ni mambo ya amazing sasa. Mimi mwenyewe nakwambia ni amazing, nilikuwa hapa kwa Shishikiki. Ni amazing nipo na dada hapa anapiga bichi yake. Ni amazing niko Masaki. Ni amazing inabidi ninunue nguo sasa hii.
Umnunulie shemeji.
Amazing. Eh? Wifi wewe wifi.
Wifi, mimi sijui.
Eh. Wewe hujui kutofautisha kati ya shemeji na wifi?
Wifi, wifi.
Eh.
Mnunulie.
Ni amazing sasa naondoka, bye bye. Amazing.
Spotlight.